Mimi naongea physically kwamba huyu mtu ana roho mbaya.
Yaani huna haja ya kuwa na unafiki.
Na unafiki. Unafiki. Na sasa hivi akiwa kwenye show anakuwa anaongea sana. Yaani yeye anajifanya yeye kama mzazi wetu. Anawahadisia tu maisha, anakufundisha tu maisha, sijui nini, anapiga nyimbo kidogo, anafundisha. Yaani anaboa. Watu wanaondoka wanalaani, wanasema hamna kitu hapo. Wanaondoka wanalaani. Yeye anaongea ili afidie ule muda uende sana. Vitu ambavyo mimi navijua, vitu uoga tu wa show.
Shughuli ya
Unaongea nini? Wewe piga kazi, fanya kazi. Umenielewa? Mwisho wake ukitaka sana vitu vingi kwa urahisi, mwisho wake utakuja kuuza madawa kulevya. Au utakuwa mchawi. Na wewe kumlimiti mwenzio asiperform, maana wewe mchawi. Si ndio maana yake? Umeshindwa kwenye limiti katika namna nyingine, unanilimiti kiuchawi, mimi nisipande pale. Mimi naongea physically kwamba huyu mtu ana roho mbaya.
Yaani huna haja ya kuwa na unafiki.
Na unafiki. Unafiki. Na sasa hivi akiwa kwenye show anakuwa anaongea sana. Yaani yeye anajifanya yeye kama mzazi wetu. Anawahadisia tu maisha, anakufundisha tu maisha, sijui nini, anapiga nyimbo kidogo, anafundisha. Yaani anaboa. Watu wanaondoka wanalaani, wanasema hamna kitu hapo. Wanaondoka wanalaani. Yeye anaongea ili afidie ule muda uende sana. Vitu ambavyo mimi navijua, vitu uoga tu wa show.
Shughuli ya
Unaongea nini? Wewe piga kazi, fanya kazi. Umenielewa? Mwisho wake ukitaka sana vitu vingi kwa urahisi, mwisho wake utakuja kuuza madawa kulevya. Au utakuwa mchawi. Na wewe kumlimiti mwenzio asiperform, maana wewe mchawi. Si ndio maana yake? Umeshindwa kwenye limiti katika namna nyingine, unanilimiti kiuchawi, mimi nisipande pale.